Wapenda na wasiache kutufuatilia hata kuifuatilia Sadi TV. Haya, kwa sababu kila siku ndo kama hivi tunakuwa tunaibuka hapa mastaa mbalimbali nini, kwa waendelee kushare upendo zidi yetu.
Mambo vipi, naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndo yule mtangazaji na ujaji watangazaji wenu ambao wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na leo niko naye moja kati ya wasanii wazuri wa hapa nyumbani, Rock Nation, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri, na tumemuona hapa location anafanya challenge ya baadhi ya ngoma zake. Ngoja tujue nini kinaendelea hapa. Brother, mambo vipi?
Hapo Ashwari.
Inakuaje? Rocky, leo tumekuona unafanya challenge, labda mtu ambaye anatutazama kupitia Sadi TV online anaweza kataka kujua nini kinaendelea.
Hapa mimi nafanya challenge ya ngoma yangu ambayo nimemshirikisha Dogo Zuu inaitwa Baby.
Ndio. Kwa nini umtarget Dogo Zuu kwa nafasi hii ya kumweka kama baby nini, au ndo kiki zile tunaziandaa?
No, hamna, hii ni kazi tumefanya kama kazi zingine, na kwa upande wangu mimi niliona Dogo Zuu anafaa kwenye kazi yangu, niliona ni mbora kwenye kazi yangu, kwa ndo maana nilimtagi yeye.
Kwa upande wa mkataba vipi? Maana tunamjua Nyago mkorofi mkorofi, kwa upande wako ilikuwaje?
Ni kawaida na shida sio Nyago, kwa sababu ukiangalia yule ni msanii yupo under management nyingine. Kwa uongozi wake pia ilibidi tuweze kuongea na tuliongea vizuri tu, mambo yakameenda poa, tulifanya kwa bei ambayo pia wao wenyewe waliridhika nayo, ili kumridhisha pia msanii mwenzetu.
Vizuri sana, na tuzungumzie labda anko wako Special Boy kwa upande wake, ili kuwaje wakati amemiss kwenye ile video ambayo sijui mmetuchokoza kitu kama hichi hivi, ilikuwaje hii labda?
Hiyo issue ilitokea kwa sababu director kwanza, kipindi tunapangilia video director ndo alianza kuchelewa kuja. Tulikuwa tumeplan kufanya na Tolo na tulikuwa tushampa kila kitu, na yeye pia alikuwa shatoa mipango yake yote kwamba video itakuwa hivi, tutatembea hivi. Sasa tuliona hatuwezi kumwangusha. Sasa wakati huo kumbe yeye alikuwa yupo Dar es Salaam, kwa sababu kipindi tunamwambia bwana tuna video kazi hiyo hapo, isikilize, andika nini kila kitu, chora afu tutumie. Sasa alivyotuma setup za video, sisi tukaamini labda yuko hapa hapa. Tukaplan tukamwambia basi tunafanya lini? Akasema no, mnisubiri, mimi nipo wapi? Nipo Kigoma, kwa naingia hapo, sijui kama ilikuwa ni lini ile alikuwa amesema, na I think ilikuwa ni Alhamisi kama sijakosea. Sasa mwisho wa siku kwa Special naye kumbe alikuwa na ratiba zake za kuchomoka. Sasa kumsubiri mwana ikamshinda, ikabidi aingie kwanza kwenye harakati zake. Kwa ikawa imesumbua. Kwa alivyoondoka yeye na yeye director kama amefika. Sasa tukaona hatuwezi kufeli kwa sababu kazi tusha plan tufanye kazi, na hata hivyo ukiangalia ile kazi ilikuwa itakiwi video kuchelewa, lakini ilichelewa sana kwa sababu director ndo alituchelewesha na safari zake, na isitoshe pia mambo yalikuwa kuwa hivi. Kwa hiyo ikabidi tufanye tu kwa sababu Special naye alikuwa ashaondoka na kusingekuwa na matumaini ya kusema kwamba atawahi kurudi kwa sababu ndo kwanza tu alikuwa ameondoka. Kwa hiyo ikabidi tufanye sisi ambao tulikuwa tupo.
Ndio, labda kwa upande wa bosi alisema nini kutokana na kile ambacho kidogo amemiss kwenye ile location, afu unajua bosi ndio hivyo ashafanya gharama zake na nini?
Kiukweli haikufurahisha, ya nitakuwa tu mwazi hapo, haikufurahisha kwa upande wa bosi na hata kwa upande wangu pia haikufurahisha, kwa sababu ukiangalia siku ambazo walipishana, yani najua yeye Special aliondoka kabla ya siku moja Tolo kuja. Akamondoka, na I think Tolo alikuwa ashapiga simu kabisa akasisitiza hapana, mimi nafika hapo siku fulani. Sasa I think kwa Special alipiga hesabu siku ya kufika ni nyingine, siku ya kuandaa location ni nyingine, siku ya kushuti ni nyingine. Kwa hizo siku zitamchelewesha yeye kama yeye kwenye harakati zake. Kwa akaona no, hawezi kuendelea kusubiri, ni bora aende kwanza huko. Kwa ikabidi aondoke. Sasa na tusingeacha kufanya kazi kwa sababu mtu mmoja amemiss. Cause tuliona gharama zishatumika na tulikuwa tusha plan kwamba video itoke na tuliaminisha mashabiki kwamba kazi itakuwa out soon. Kwa ilibidi tufanye sisi ambao tupo, na ndio maana ilibidi tumtumie mtu ambaye alivaa uhusika wa Special lakini alivaa mask kwa ajili tu ya ku recover yale mapengo mapengo ambayo alikuwa yapo.
Kipindi labda Special ameenda, bosi akumtumia nauli nini, mwanangu jaribu labda kurudi hivi ili ngoma iende kama uhalisia unavyosema.
Na shida isingekuwa nauli kwa sababu hata nauli ingetumwa asingerudi kutokana na mambo yake ambayo alikuwa anayafuatilia. Kwa sababu imagine baba unaacha kazi yako, yani tuseme ndo kazi yako, unaacha kazi yako unaingia kwenye harakati zako wewe ambazo unazijua. Kwa hiyo it means kwamba zile harakati zilikuwa ni zina umuhimu sana kwa upande wake kuliko hata kazi yenyewe. Kwa hiyo ndo maana pia aliona masuala ya kazi Acha niachane nayo, acha kwanza nikafuatilia mengine. Kwa hiyo lile lilikuwa lina umuhimu sana kuliko huko. Kwa hata kama angetumia pesa asingerudi kwa sababu hakuona umuhimu wa hichi.
Kuna watu walilalamika sana kwamba Rock Nation ameamua kuachia ngoma kwenye upepo wa Fonda. Aliwaza nini? Labda hakukuwa mkokotano labda wewe na boss na vitu kama hivyo kuachia kwenye ule upepo wa Fonda ngoma yenu ile.
Nadhani kwanza hata nani management yake ilinitesti.
Ndio.
Ilinitext kama imeniambia kwamba inakuwaje kazi zinatoka pamoja. Mimi niliwaambia kwa sababu mimi nikiangalia na mashabiki zangu, Founder naye na mashabiki zake, licha kuwa ukiangalia hapa crew nzima inatufuatilia hapa kwa hapa kwetu kwanza. Yani mashabiki zangu ndo mashabiki wa fulani, ndo mashabiki wa fulani, yani ni wale wale tu. Kwa hiyo mimi sikuona cha ajabu kwamba mimi nisiachie kazi yangu, kwa sababu mtu anapoamua kufuatilia kitu cha mtu hawezi kuridhika tu kusema kwamba kwa sababu nimeangalia hapa ndio nisiangalie kwingine. Akijisikia huku amechoka aenda kuangalia kwingine. Kwa hiyo mimi niliona hata siku zikigongana sio mbaya, kwa sababu Founder ndio ni mdogo wangu, anakubali ninachokifanya, anakubali ninachokifanya, ana support kazi yangu na support ya kwake. Lakini ambacho kilitokea pale ni hatuko kwenye lebo moja. Kwa hiyo mimi na uongozi wangu, ana uongozi wake. Uongozi wangu mimi usharuhusu kazi itoke, na yeye pia uongozi wake usharuhusu kazi itoke. Kwa hiyo mimi nisingeahirisha kazi yangu kwa sababu ya uongozi wake, sasa kwa sababu yake isingewezekana, kwa sababu mimi natembelea ratiba za uongozi. Kwa hiyo uongozi ndio ungesemaga hapana, acha tu stop, dogo afanye, angefanya. Ila kwa sababu tulikuwa tushare uongozi, ndio maana kila mtu aliacha kazi yake kwa ule muda ambao aliona huu muda unafaa kazi yangu kuweza kutoka. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo.
Vizuri sana. Na tuzungumzie labda hii ngoma kwa upande wa boss, tulisema alisema alijisikia vibaya labda kwa upande huu. Huoni kwamba inaweza kuja kuleta mtafaruko wa hii talent music kuja kugawanyika kutokana na hivi wewe una management yako na Special na management yake, ukiangalia wewe ndio una management ya label nzima?
Kugawanyika ni kitu kingine kwa sababu Special mimi ukiachana masuala ya kazi nini, urafiki wa kisanaa, yule mimi ni mjomba wangu, mimi ni mpwa wake kabisa, yani ni damu, yani toka nitoke. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa masuala ya kugawanyika hayo ni mengine kwa sababu ni mambo ya kikazi. Siwezi kusema kwamba ni hivi ama ni hivi, kwa sababu kila mmoja ana jicho lake, ana mtazamo wake, yeye ana ya kwake ambayo anayatazamia kwenye kazi zake, mimi na ya kwangu. Kwa hiyo kwa ule mtazamo ambao yeye atakuwa ameuona, basi lazima atembelee huo huo. Na kwa ule mtazamo sisi ambao tulikuwa tumeona lazima tutembelee huo huo. Ila mimi naamini mambo yote yako sawa, jambo langu ni la kwake, hata kama ndio kutakuwa kuna mambo ambayo yako hivi, lakini hatuwezi kuacha kusapotiana. Cha kwake lazima kitakuwa ni cha kwangu tu. Maybe tusishare uongozi, lakini kwenye kazi lazima sisi wawili, kwa sababu ni ndugu, ndugu huwa hahufi. Lazima hata kwenye kazi pia tutakuwa tunasaidiana tu, bana, ni 1 2 3 tunafanya, ni 1 2 3 tuna share, tunafanya nini hivyo.
Izungumzie kidogo Baby kwa undani hivi, labda mtu anaweza kataka kujua inatoka lini, inafanyikaje, labda hizi challenge ndo zitaanza kutoka ama inatoka official video na vitu kama hivyo.
I think challenge ndo zilitangulia na comment zishakuwa nyingi, watu wanalalama sana hadi nafokewa na mashabiki, oh, mbona huachii kazi sijui nini. Na hata hivyo nilikuwa nipo kimya sana kwa mashabiki zangu, naweza nikasema ni ile tu hali na ule mood wa kumisi kazi zangu upo ndani yao. Kwa mwenyewe pia niliona kwamba hii kazi isichelewe. Najua leo ndo tumefanya, lakini kesho Jumamosi kazi inaweza ikawa out maybe nani Jumapili, yeah. Kwa sababu tumefanyia challenge ili iwahi kufanyia nani video lyrics. Sema sasa kwenye kuandika hiyo nani hiyo lyric ndo kidogo inaweza kachukua muda. Lakini kuedit nani kama hii haichukui muda sana kwa sababu sio official. Kwa ndo hivyo.
Okay, labda una lipi la kuambia mashabiki zako kutokana na hii ngoma ya Baby, labda na ujio wake na vitu kama hivyo, maana hapa nyuma kidogo ulikuwa kimya sana.
Kazi zipo, cha kwanza na ambacho nataka niwaambie, kazi zipo na sijatambulisha kazi zangu bado. Kila mmoja huwa anafanya kitu lakini anajua huu ndo mkono wa kulia, nikiutumia huu naua, lakini kila mkono una ngumi, una vidole. Unaweza ukapiga na huu wa kushoto lakini ukasema bado hii ngumi bado, ila huu hapa nikidondosha huu na huu. Kwa hiyo pia kwenye kazi zangu najua kuna kazi ambazo nimeandaa ambazo najua hizi ni officially kwa mashabiki zangu, akisikia lazima aseme Rock Nation kaibuka tena. Yeah, kwa hiyo tuenjoy kwanza na Baby, na kama wameikubali sana basi waipe big support iweze kufanya vizuri pia mtandaoni, mambo yaende sawa. Yeah, litakuwa ni jambo kubwa zaidi, and then au mengine makubwa ambayo nawaandalia yatakuja.
Mwaka huu kumeandaliwa mashindano tena kama mwaka jana, kwa upande wako labda ngoma gani ambayo unaitegemea itaenda kwenye yale mashindano kwa upande wako?
Mashindano.
Ndio, Kama yale ya mwaka jana, mashindano yametangazwa kuanzia jana kwamba mashindano yanaanza kufanyika, na kuanzia jana hiyo unaanza kutuma ngoma yako. Kwa upande wako unafikiri kutuma ngoma gani labda?
Sijafikiria, na hata hiyo issue ya mashindano nilikuwa sija nani bado
Ndio. Hujaisikia.
sijasikia, na mpaka nifanye maamuzi lazima kwanza nifuatilie hiyo issue kiundani, niangalie utaratibu umekaaje, utaratibu huu wa mwaka jana hapa kidogo ulikuwa uko hivi hivi sana.
Ndio. Ndio.
Na hata hivyo nilifanya tu kwa heshima kuweza kupeleka track zangu kwa wakati ule.
Ndio.
Lakini right now nitaangalia kwanza cha kufanya. Tunafanya kazi kwa ajili ya mashabiki zetu.
Ndio.
Kwa unaweza ukafanya kitu kwa kuamini kwamba hivi unamheshimisha mtu fulani, lakini kumbe unawaangusha mashabiki zako. Kesho kesho kutwa ikaja kuwa kero, ugomvi wewe baina na mashabiki.
Ndio.
Kwa hiyo sitaki kukurupuka kufanya kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Lakini ikitokea hivyo basi mimi mwenyewe nitatangaza kwamba track fulani inatakiwa ikae sehemu fulani.
Ndio.
Na kama Mungu atabless basi kuna kazi pia ambazo zipo zinaweza zikaachiwa kwa ajili ya kuja kupambania hizo nafasi.
Ndio. Neno moja tu kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Sadi TV Online.
Nawapenda na wasiache kutufuatilia hata kuifuatilia Sadi TV. Haya, kwa sababu kila siku ndo kama hivi tunakuwa tunaibuka hapa mastaa mbalimbali nini. Kwa waendelee kushare upendo zidi yetu na waendelee kusupport kazi kama Baby soon tu itakuwa out. Kwa tunaomba support iwe kubwa, iwe kubwa kwenu mashabiki wa Sadi TV, mashabiki wa Rock Nation, mfuatilie kazi, muisupport kazi iweze kwenda mbali.
Ndio. Okay, tuseme tu asante kwa muda wako na labda tukutakie siku njema. Ulikuwa nami Eladi aka Bro Snitch wakishua, na ni ule mtangazaji wako ambaye anajaji watangazaji ambao wanatangaza matangazo ambayo fake.